Sasa ndugu zangu, angekuwepo Mheshimiwa Waziri angesema sehemu ya haya ambayo nitayasema, na Mheshimiwa Waziri alitamani sana awepo, lakini ana majukumu mengine. Tumepambana kweli ratiba yake imwezeshe kuja. Sasa hivi ninavyoongea yuko kwenye ndege. Lakini kama akiweza atakuja kutukuta pale, tutazungumza naye. Lakini angekuwepo Mheshimiwa Waziri angesema jambo la pili lifuatalo: Watanzania, fursa hii imekuja, na hii fursa sio bure, sio zawadi, tunaigharimia. Maana ni vizuri tukubaliane kuwa wenyeji wa AFCON tutalipa ada ama tumelipa ada zaidi ya bilioni ngapi? 76. Tulilipa kwenye chani zaidi ya bilioni 34. Tutatumia zaidi ya shilingi bilioni trilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na maandalizi ya timu na maandalizi ya uratibu wa mashindano kwa sisi Tanzania. Fedha zote hizi zimewekwa kwa matarajio kwamba tutapata mapato ama tutapata faida nyingi zaidi. Na ili tupate faida nyingi zaidi, kila mmoja kwenye eneo lake ni lazima achangamke ipasavyo, sio kulalamika. Kila mmoja achangamke, akamate fursa. Unayetengeneza content sasa hivi ni muda wa kutengeneza content nyingi. Unanisikia Mwijaku? Content nyingi za kuelekea AFCON, utapata riziki yako kwenye content zako, lakini utakuwa umepromote nchi yetu. Unayefanya biashara ya utalii, kama na namna bora ambavyo watu watakaokuja Tanzania watanufaika na fursa za utalii na vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania ili waache hela. Ndugu zangu, sasa hivi duniani ushujaa sio tu mtalii kuja kwenye nchi yako. Ushujaa ni mtalii akija nchini kwako anaacha nini? Rafiki yangu Mbwiga Mbwiguke huwa anasema hivi, swala sio kuwahi kuamka, unawahi kuamka unaenda wapi? Si ndio? Unaweza ukaleta watalii wengi lakini wakaja na pesa na wakarudi nazo kwao. Hapo kwa lugha za wanamichezo wanasema tutakuwa tumefanyeje? Tumepigwa. Sisi hapa sasa hivi tuanze kufikiria ni namna gani mtu atakayekuja na dola 10,000 siku anarudi airport pale amebakiwa na dola 2 za kununua chupa ya maji anaposhuka kwenda kwake. Sawa? Tujipange, mtalii akija Tanzania ahangaike kutafuta muda wa kwenda kulala. Tunampiga matukio mchana, tunampiga matukio usiku.